Ningependa tuanze na maombi kidogo. Ningeomba tufunge macho tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunasema hakuna kama wewe Bwana.
Tumtia sana mpaka
Tunakuomba uende ukatutukuze Bwana jioni ya leo, uende kumwondolea matatizo kijana kama huyu Bwana.
Yes.
Shakara baba tele mabele mtoka na munyu ama teke teke tamade pedo bola toka toka
Yes. Yes. Fire. Fire. Fire.
Dada, kuna nini dada?
toka toka fire haleluya.
Fire. Fire. Fire.
Shakara baba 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 baba.
Fire. Fire. Yes.
Amen.
Fire.
Amen.
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Ashindwe kabisa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Ningeombani mumwache kidogo apate hewa. Ningependa tuwimbo kawimbo kadogo ka Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Ndio. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Nilikwambia nilikwambia, hebu tena tafadhali.
tunakuabudu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, tunakuabudu, ainuliwe.
Yo dada, kuna nini dada?
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele yako jioni ya leo, tunakuomba uende ukatutukuze Bwana, uende kumwondolea shida zote kijana huyu aliyomfanyia hivi, uende ukamteketeze Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunasema hakuna kama wewe Bwana, wewe ndio mwenye nguvu Bwana, Bwana Yesu Kristo.
Kuna kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu. Amen.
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 Amen. Amen.
Basi mpaka hapa tulipofikia itakuwa kijana uko salama kidogo, lakini inabidi mumpeleke nyumbani akapate matibabu, mkamwogeshe, maana ni siku nyingi, mnaona hali yake hayuko salama kabisa.
Ndio Pastor. Yes. Ndio. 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 Ndio Pastor. Kabisa.
Sasa mimi nitawaacha kidogo, niendelee na pitapita zangu, alafu
Sasa Pastor, sisi tumeshukuru Bwana kwa kumwombea ndugu yetu huyu amepona.
ni sawa.
Hatuna cha kukulipa, lakini sisi tukukushukuru.
Mimi nimefanya tu kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo.
Ama Amen.
Tunasema atukuzwe, atukuzwe, atukuzwe.
Asante. Amen. Amen.
Ni sawa,
Sitakushukuru Pastor.
ni sawa, sawa.
Sawa. Mungu akubariki.
Kijana, utakuwa salama muda si mchache, sawa? Mami, haya, kwaherini.
Sisi tumekushukuru Pastor.
Mimi pia nawashukuru sana, iwe na nyinyi pia pamoja.
Haya, amani ya Bwana iwe nawe. Ah, pamoja.
Mnakuja tokea kitambo, watakuwa wameenda pia. Na hali ya shemeji je?
Vipi brother, uko sawa?
Nashukuru ndugu yangu, mbona niko katika hali
Ah, ni story ndefu kweli ndugu yangu yani. Story silojua ni usiku wa giza.
na shida na nini?
Basi angalia twende zetu nyumbani ndio kaoga alafu tujitulize. Amka basi.
Acha niende, nitarudi baadaye. Ah, shemeji, vipi hali? Niambie shosti.
Poa, niambie.
Poa, shemeji ana nini?
Nakwambia ni historia ndefu, hata mwacha akapumzike.
Asa, nitakuja kesho.
Hata usijali.
Haya, ugweni pole.
Haya.
Safari inaenda. Toka vibaya sana. Tangu juzi. Acha afadhali ampata nafuu. Sasa shemeji, wewe unaona mwili wake hauna nguvu, acha niwe cheki maziwa pale dukani niletee.
Sasa hivi.
Haya.
Mama,
Naam.
mimi nasikia mwili wote waniuma.
Pole babe.
Asante. Kwani kimenikuta nini?
Ah, usijali. Ni historia ndefu, lakini utakuwa sawa. Yaani ushakuwa sawa sasa hivi.
Kweli sitarudi kama vile kitambo.
Mm. Ah, huwezi rudi kama hivi.
Mama, asante.
Shemeji.
Abe.
Ah, maziwa ndo haya. Shamletea. Pita. Kwa maziwa. Tabolea.
Rafiki yangu, asante sana.
Usijali. Unajua urafiki sio wakati wa shida pekee, sio wakati wa raha pekee, hata wakati wa shida tuwasaidiane. Sasa ndugu yangu, mimi naona niwaache. At least na mimi nikapate kuogaoga, nibadilishe maana sijui hata nina pesa lini huko kuoga.
Haina tatizo ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Alafu
Mungu akubariki, Mungu akuweke na Mungu akupatie kila ambacho kwamba ni cha heri ndani yako.
Amin. Amin. Usisahau kuniombea pia nipate mke mzuri kama wako.
Amina. Mimi nakuombea ndugu yangu upate mke mzuri.
Shemeji, basi mimi naona nitakuja kesho asubuhi.
Na be.
Nataka nikaoge mpumzike. Niende ni nani? Ni kesho asubuhi.
Ah, karibu shehe.
Sawa sawa. Siku hizi nako hakuna kazi kweli. Kunkauka. Sijui maisha yataendaje. Kana kitesa changu angalau ngapate kazi ya moto, lakini hata hakuna kazi.
Mume wangu amka, utalala mpaka saa ngapi sasa? Hebu amka.
Bado mapema.
Our Father who art in Zion, hallowed be thy name.
Nani tena baba shanza na masimu hapa.
Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in Zion.
Halo?
Ala, asalamu alaikum.
Salam salam. Vipi?
Habari yako kijana?
Habari yangu salama, sijui na wewe.
Mimi niko salama.
Naam, niambie bosi wangu.
Kuna mtu wiko antapatia namba yako
Eh.
ili mumpate ufanyie kazi yeye.
Oh. Ah, itakuwa vizuri zaidi maanake ninakaa hapa ninaflambika kweli yani.
Hata usijali, kila kitu atakuwa mzuri.
Ah, sawa sawa bosi wangu, ushasema.
Haya, sawa, nimeshukuru brother.
Ah, sawa, nategea basi anipigie, akinipigia tu nitakwambia pia.
Na sasa hivi napatia namba yako.
Ah, sawa sawa bosi.
Haya, inshallah.
Ah, si afadhali kamchongo kameingiliana haka.
Ah, saa hii saa 5 wasema bado mapema. Hebu amka.
Hujui mimi ninachoka.
Pole, basi wewe kila siku wachoka wewe.
Fuata yule rafiki yangu pale tukakapige. Angalau tupate hizo za kuishi. Naye apate za kumhonga shemegi, maana mimi sina wa kuhonga.
Kwani mimi sichoki? Haya, amka basi.
Sasa huoni hizo kazi mimi nafanya?
Sawa mume wangu, haya pole, amka basi, saa hii saa 5.
Ah,
Toka jana mpaka saa hii saa 5 wewe bado unalala.
si saa 12 sasa hivi.
Ah, saa 5 wasema saa 12.
Ana mpaka sasa bado wamelala. Hapo serious.
Nani?
Eh?
Nani?
Ah, ni Paul hapa.
Oh, Shem, naja.
Bwana, mmelala mpaka saa hizi. Mtafuta mkaeka.
Ah,
Vipi niambie?
poa vipi?
Safi za masiku.
Nzuri, sijui zako.
Salama. Eh.
Mbona leo asubuhi asubuhi shemu wangu?
Ah, siwajua tena mihangaiko kwa mahangaiko. Ndugu yangu vipi ninamkuta?
Yuko lakini bado analala.
Eh, napenda kulala kweli yani.
Ah, hata simuelewi.
Hebu muamshe mwambie ninafika hapa tu pate mchongo miwili mitatu hapa tujue tufanyaje.
Ah, sasa basi ngoja muamshe.
Ah, sawa basi mimi kwa hapa hivi. Ah, kwani shemeji umeenda kabisa huko ndani? Ama hamki?
Hapana ndugu yangu, unaja sasa hivi.
Ah, wewe mpenda ndazi wewe. Wewe kama usemege au paka paka nani huko? Maparanyo.
Unkucha.
Ukuta wewe bado ndala mpaka saa hizi vipi?
Safi, inakuwaje?
Habari za masiku.
Salama, sijui za huko ulipotoka ndugu yangu.
Uko safi tu jamaa, ulalelale tu wewe.
Hebu tukae kwanza tuongee.
Tukae kwetu. Eya.
Niambie ndugu yangu.
Safi. Vipi unajisikiaje toka ile siku?
Ndugu yangu mimi nashukuru Mungu anasaidia, ila sema tu siku hizi kuchoka choka kiasi nini.
Choka vipi kwani wajishughulisha na nini tuseme?
Kuko na site hata ndio imeisha jana, kutoifanya michakato. Ndio leo naona kama chelewa kuamka kwa sababu ya ile machovu nini.
Sasa ndio vizuri kama kupambana, kama kibanda uliachana nacho, wewe kupambana pale utakapopata.
Ndio hivyo, swaelewa sasa, ukileta akili ya shule mtaani utafeli.
Kweli. Sasa kabisa.
Mtaani una somo lake.
Kuna jamaa alisema kuna best yake ataingia jioni ama kesho asubuhi atakuwa na mchongo. Ni kama atakuanza site.
Wapi hapo?
Mita fulani hapo center center hapo dogo, sijui kama alikuwa ameenda Mangani, sijui kama alikuwa ameenda jiji ama vipi, sijaelewa. Lakini nasikia ataingia by jioni kesho, atataka watu kama wawili watatu hivi ampigie kazi yake fulani.
Ndugu yangu ni hadi kwa sababu sijua maisha ndo haya yalivyo.
Ah, mimi siwajua ndugu yangu wewe, mimi siwezi fanya kazi bila wewe.
Haina tatizo, mimi nitashukuru tena sana kwa sababu ili pia shemeji yako hapa apate kitu.
Ndio hivyo. Ndio maana nakutafuta, maana nilisikia kuwa shemeji yaishi hapa siku hizi.
Naona hata sasa naishi naye kidogo. Naishi naye siku hizi.
Ndio vizuri bwana, kama uliamua kuoa, mimi bado sijafanikiwa kuoa, sijabarikiwa mke yani.
Usawazajua maisha tu haya ndugu yangu.
Au sio?
Mungu ataleta heri.
Haina noma ndugu yangu. Tuombe Mungu atatuangusha vipi, afu mimi nitakupitia asubuhi tuenzetu.
Sawa sawa. Inshallah. Ushasema.
Sasa mume wangu kuandalie chai.
Ha?
Nikuandalie chai?
Vipi itatosha na ndugu yetu hapa?
Hata sijui, labda nende nikaangalie.
Sawa, haina tatizo.
Haya.
Sawa.
Sasa sio mbaya. Unajua naleta ndugu yangu hapa. Angalau tuchome chome minyoo. Eh, shemeji bwana.
Karibu sasa.
Asante.
Uonaje vitu vya shemeji?
Cheko vizuri.
Au sio?
Yo sasa vizuri, tangawizi nkolea sijui yaitwaje ile.
Ndio vitu vya shemeji yako sasa hivyo.
Wewe ulipata Mswahili sio?
Sona kitu na box, yani upiga vitu vya masotojo ndugu yangu.
Eh, tabidi tufanye bidii.
Sona kimwili fulani hivi chaje hicho.
Tufanye bidii tuslimu na mimi angalau mpate Muislamu pia na mimi piko chai tamtam kama hii.
Au sio?
Wewe utanifanya je ninywe chai kila siku hapa kwako?
Au sio wazee, tutaongea naye tuone huko upande zake.
Ama na dada niwezeshe.
Dada mnaye. Dada mnaye.
Sasa tuongee vizuri, utaniwezesha ama?
Ah, tutaongea.
Au sio?
Lakini mkiongea wewe niko.
Ushamaliza.
Hakuna kuongea kama siku.
Ah, kwani wewe free mimi naweza mtongoza huyo babu?
Hapana, hiyo muongeza ni niweko.
Ili
I hear.
hiyo ni siri yetu bwana. Wewe ni ujue tu naozeshwa nani basi. Mengine ya kuhusu.
Lakini sasa atakuwaje musimame vichochoroni muongee?
Usijali, sema tu ziko sawa.
Sasa tuweza ongea hata hapa hapa, sio zaondoka mwanzo tukaongea.
Wewe shakuona wewe. Sasa shemeji yako tunakaa naye. Niko naye hapa tangia sasa hivi tuna kama miezi miwili. Na ile kipindi ilikuwa kwa siku nikuoni, nikija nikikuulizia na mbwa huko sijui ndio leo umeenda wapi, hiyo ndio kipindi.
Alikuwa nimeenda na kwa bi mkubwa kidogo, so wajua tena huwezi kaa mbali na mzazi sana, lazima uende kamtembelea.
Oh, haina tatizo.
Lakini now I'm backing.
Au sio?
Yani another round.
Karibu, karibu again. Ama wanasema karibu together.
Welcome.
Oh, hiyo hiyo. Sasa ndugu yangu.
Kizungu si chetu. Sasa mbona shemeji yanu yeye?
Nimesha kunywa.
Huyu yuko sawa, jua huyu ndo amerauka huko.
Ndio bado upiga ndazi tu.
Mm.
Hello?
Hello, mambo.
Poa.
Safi mzima.
Mzima nashukuru, sijui wewe.
Haya bana, mimi
Sasa huko ndani wafanya nini?
Ah, sasa nilikuwa ninakaa tu.
Oh.
shemeji, mimi nashukuru kwa chai.
Haya, karibu.
Naona tutaonana ni baadaye. Sasa ndugu yangu.
Haina tatizo, acha mimi.
Naangusha nini? Mimi nitakupitia baadaye.
Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sawa.
Karibu sure.
Asante shemeji.
Ah.
Vipi sasa?
Poa mume wangu.
Vipi matayarisho gani ambayo kwamba labda umepanga panga leo?
Kupanga sijapanga. Sijui kama yale yale mambo ya jana ama vipi, kama una plans nyingine wewe ndio useme. Sasa wewe ndio kusema, wewe ukisema haipingwi.
Si vitu vya albiri tulikuwa tumeongea jana.
Ah, usijali basi. Kama yale yale ya jana
Usisahau basi kuweka iliki iliki pale.
nitaweka, usijali.
Kweli.
Mm,
Yaani napenda mapishi yako kama vile ninavyokupenda wewe.
au sio? Ah,
Yaani utamu wasema utamu kwa mwili, utamu kwa mapishi, mpaka ukifua nguo ni zile nguo zasikia utamu tu.
bwana. Eti.
Singekuwa zile nguo.
Ah,
Anyway, sawa. Peleka hivi vikombe alafu uje tuongee.
ah, sawa.
Nani mwenzangu?
Ni Richard.
Richard, Richard wapi?
Richard yule pale chini kwa Msomali, ile duka Msomali pale kwa chini vile. Mwenye mlikuwa mkimuita Chidi Chidi.
Ah, Chidi, ehe, niambie.
Poa tu, kwema.
Kwema, wewe naye umepotea, umepotelea wapi tena?
Mahangaiko tu.
Mke wangu.
Mm.
Ndugu yangu hapa ankuja anileta taarifa kwamba kuna kazi kesho, inshallah asubuhi atakuja tutoke na yeye kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Oh, sawa mume wangu, ndo heri hiyo.
Ila mimi nina wazo.
Mhm.
Mimi napendekeza sasa hivi mke wangu, badala ya kuwa tunapata pesa alafu tunazila, unaje tuwekeze,
Kweli mume wangu, ile wazo zuri sana.
tutafute hata kama ni kaploti, tuanze ujenzi polepole. Mwisho wa siku tutajikuta tumetoka hapa tumefika sehemu hii. Kwa sababu gani? Kila tunapopata tunafikiria tumbo, hata hatuna muda wa kusevu. Kuna kipindi labda utakuwa mgonjwa, mimi nitakuwa mgonjwa, na kama hivi tunavyoishi pamoja, huenda labda ukawa na mimba. Sasa vitu kama hivi lazima uwe tumejipanga, mke wangu.
Si wazo baya mume wangu, ni nzuri sana. Haina shida kama itakuwa ni eh.
Kweli nafurahi kwa kuniafiki.
Mahangaiko tena, hata kama mtaa mzima kila mtu ajua hauko, sijui ulienda wapi. Niambie lakini.
Mimi nashukuru niko poa, sijui nyinyi huko.
Oh, sasa tushukuru. Ah, basi uje ututembelee tukuone, maanake ni siku ndefu sana hatujaonana.
Usiwaze leo jioni ama kesho kama vipi nitatokea kitaa.
Oh, haya sawa.
Alafu sasa mume wangu, namsikia shemeji hapa akisema mambo ya kusilimu silimu.
Naam.
Unaonaje mkasilimu?
Kwa nini labda ukasema hivyo?
Mimi nataka usilimu. Mwajua si vizuri pia katika dini Muislamu kukaa na Mkristo.
Alafu
Sasa si usilimu, alafu ukishasilimu utapanga mambo ya ndoa.
sawa, acha nitakaa nifikirie nione inakuwaje, kwa sababu wajua si jambo la kukurupuka tu hivi ghafla mtu ametoka. Nafaa kuwa na sababu kwa nini nasilimu. Ushaona?
Sawa, nakupa muda ufikirie.
Isiwe kwamba mimi nasilimu kwa sababu yako, hapana. Iwe nasilimu kwa sababu ya Mungu. Acha nikae nijitathmini, alafu nitakujuza. Sawa.
Haina shida, chukua muda wako kufikiria.
Sawa, acha basi mimi niingie hapo ndani kidogo, alafu nitoke nione leo nafanya nini. Sawa.
Haya.
Sasa mke wangu, wacha mimi nitoke nikaangalia angalie kutakuwaje, ndio nilete vitu vya jioni vya masotojo.
Naam. Hebu ngoja kwanza kabla hujaenda. Sasa mume wangu, kuna jambo kwa nataka kukuambia.
Naam. Jambo gani?
Kesho tunatarajia mgeni.
Mgeni.
Kutoka nyumbani, wakumbuka ile siku nikakueleza yule kuhusu yule mtoto wa dadangu.
Oh, nakumbuka.
Haya, huyo basi jana alinipigia simu akasema kesho iweza kuja.
Kesho kama saa ngapi?
Siwezi jua time maalum, lakini anasema kesho atakuja.
Ah, ni sawa, wajua wageni ni baraka. Vipi, nafasi itatosha au sio?
Ah, itatosha. Mm.
Haina tatizo, acha basi mimi katika mahangaiko nione nafanyaje kwa ajili ya kesho, at least tusiwe na chikavu, tuwe na kitu cha kutolea. Si sawa?
Mm. Ni sawa.
Basi uwe na siku njema mke wangu.
Wewe pia uwe na mchana mwema.
Da, hii taarifa ya kusilimu itakuwaje? Na ukiangalia ni kweli, sifai mimi kama Mkristo kuwa na yeye akiwa ni Muislamu. Sasa ni ima yeye anifate ama mimi nimfate, lakini dini yao ni ngumu. Itabidi na mimi nisilimu. Huku kwendako kusilimu ndo suluhisho naona. Itabidi mimi nisilimu. Hii dini mimi nilipenda, ila sema sasa sikupata kunielekeza, ila nashukuru kwa sasa nimepata. Acha nikamwambie nimekubali.